Waniue.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Habari zinazotufikia kwenye chumba cha habari ni kwamba afadhali waniue. Hayo siyo maneno yangu, ila ni ya katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna.
Naanza washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga.
Ubabe wa nani ndio mkuu kwenye chama cha ODM ulishuhudiwa huku viongozi hao wa ODM wakipimana misuli ya ni nani mkali, wako upande upi, nje au ndani ya broad-based government, wanaunga mkono serikali iliyoko uongozini inayoongozwa na naye Rais Ruto au wanapinga.
Mimi tu, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue.
Alikuwa akiongea kwenye maadhimisho ya miaka 20 tangia chama cha ODM kuanzishwa.
Mimi tu, mimi. Mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Joey, Joey, Joey. Mimi, mimi. Haiwezekani.
Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye kaunti ya Mombasa. Ebu tumsikize katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna.
Lazima tutaambiana ukweli kama mambo haiendi sawa, lazima tuseme mambo haiendi sawa. Na nataka niwaambie, kuna watu wanasema ati ndani ya ODM hakuna mtu anaweza simama urais. Yaani mimi nikiangalia hapa mi naona marais. Mimi naona marais. Huyu Crystal amesimama, tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM, mrudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa. Vijana oye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, yeye alikuwa na moyo wa kufungulia vijana mlango na kutufunza. Mimi nikichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2018 nilikuwa na miaka 35. I was 35 years old within the meaning of a young person in this country. Nataka niseme baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio?
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora na kuendelea kufuatilia, na tunakuahidi habari motomoto punde inapotokea. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema asante sana. Na kuacha na msemo ufuatayo: mchumia juani hulia.
Kivulini. Mchumia juani hulia kivulini. Ina maana ukitia bidii licha ya changamoto nyingi, bila kukata tamaa, bila shaka ipo siku itajipa. Taarifa hizi zimeletwa kwako kwa niaba ya ProWeb Solution ambayo ni kampuni ya kutengeneza website, na unaweza wapata pale kwenye tovuti www.proweb.co.ke ama usearch pale Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, search ProWeb Solution. Pia unaweza wapigia kupitia nambari 0700 222 110. Ukipenda 0700 222 110. Hadi kwenye taarifa zetu za baadaye. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.